Nini azikwe usiku? Sayyidatina Fatima bilmunasaba, tumeelezewa leo na shekhe wetu Al-Habib Said Saleh Aizuddin masala ya haya. Mwanamke yeyote mwenye haya sidhani kama atamfikia Sayyidatina Fatima, hata Sayyidatina Khadija. Mwanamke atakayekuwa hawezi kumfikia Sayyidatina Fatima kwa haya, kwa dalili mbili tu nataja, alafu tutaje amezikwa wapi, kwa nini akazikwa usiku. La kwanza, Sayyidatina Fatima alikuwa akiona watu wakizikwa zamani, wazikwa hivi hivi kwenye vitanda vya kawaida, yaani kile kitanda unacholalia cha usutu, nafikiri na huku ni hivyo hivyo usutu. Sasa yeye akawa aona watu waonekana miili yao, mtu akichukuliwa ikiwa mwanamume ni mwanamke, mwili wake waonekana. Na yeye Sayyidatina Fatima hataki kuonekana na mwanamume yote. Hata siku moja baba yake Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuuliza, man hiya afdalu nisa au ma hiya khairu nisa. Alimuuliza Mtume, mwanamke bora ni upi? Akamwambia, man la tara wala tura. Mwanamke bora, mwanamke mwema ni yule ambaye haoni wanaume kama tulivyoelezewa hapa, na yeye haonekani na wanaume. Sio kwamba mwanamke wewe kila mwanamume wa mtaani akujua, kila mwanamume wa mjini akujua wewe, huyu si mwanamume, si mwanamke bora. Yule mwanamume pia naye huwa kidogo ana kasoro, kwa sababu kila mmoja atakuwa yomtaja kwa sifa zake, lakini ni hamu kwa jamii. Sayyidatina Fatima alipohisi hilo kwamba ataonekana mwili wake, akajaribu kumshawishi na kumshauri mshauri wake mkubwa katika wanawake akiitwa Asma bint Umais. Asma bint Umais aliolewa na Jaafar bin Abi Talib. Alipouawa Sayyidina Jaafar akaolewa na Sayyidina Abubakar Siddiq. Alipokufa Sayyidina Abubakar Siddiq akaolewa na Sayyidina Ali bin Abi Talib radhiallahu anhum ajma'in. Mwanamke mmoja alikuwa mwema, alikuwa mshauri mzuri. Huyu Asma alipomuona huzuni ya Sayyidatina Fatima kwamba ana hamu siku ya kufa usionekane mwili wake, la kwanza akamwambia, mimi nimeenda kule Ethiopia na mume wangu, yani mume wake wa kwanza Jaafar bin Abi Talib, katika ile hijra ila al-Habasha. Basi kuna watu walikuwa wakizikwa hutiwa kwenye vizizilili, yani vitanda vya maiti ambayo maiti watiwa ndani. Kwa hivyo hakuna mwanamume, nafikiri mtumia tusi pia hapa, tusi ya kawaida, lakini jambo halipo hivi sasa. Kwa hivyo ukitiwa hapo ndani hutaonekana mwili wako wala utoshuhudiwa kiwiliwili chako. Sayyidatina Asma ndo akamwambia Sayyidatina Fatima Az-Zahra. Kwa hivyo mtu wa kwanza aliyetengenezewa janaeza hii iliyoko leo ni Sayyidatina Fatima, si kama ilivyokuwa zamani. La kwanza ni hilo. La pili, kuzikwa usiku kwa Waarabu ilikuwa ndio kawaida. Yaani Waarabu sana walikuwa wakizikwa usiku. Angalia, Mtume amezikwa usiku, Sayyidina Abubakar Siddiq amezikwa usiku, Sayyidatina nani Fatima amezikwa usiku, na wengi wengi sana walikuwa wakizikwa usiku kwa sababu ni baridi na hewa yenyewe huwa yaridhia zaidi kuliko ile mchana. Lakini Sayyidatina Fatima amezikwa sehemu ile ile ya Baitu Aqil, Aqil bin Abi Talib. Aqil bin Abi Talib ni sehemu ile ile ya Baqi, sehemu ile ile ya Baqi, lakini kando kidogo, kwa sababu kama kwamba alikuwa hataki wale maajnabii pia wamzuru, ataka watu wake tu ambao kwamba wahusika na yeye zaidi ndio wamjue. Lakini kaburi yake bitahdid, yani kuijua hasa iko pale fulani. Kuna kitabu cha Sharif As-Samhudi chaitwa Wafaul Wafa bi Akhbari Dar al-Mustafa, yani Wafaul Wafa bi Akhbari Dar al-Mustafa, ametoa mpaka map kwamba Sayyidatina Fatima alizikwa kwenye kipembe gani cha nyumba ya Aqil bin Abi Talib. Kwa hivyo hakuzikwa usiku kwa sababu nyingine mbaya, wala kaburi yake sikuwa haijulikani, wenyewe waijua